Tusalie kwenye masuala ya elimu. Chama cha walimu wa vyuo vya upili na kadri KUPPET kinapigania kuwepo na viwango vitatu vya shule nchini kama njia moja kukabiliana na changamoto zinazoendelea kukumba mtaala wa elimu wa CBE. Wakizungumza kwenye mkutano wa maafisa wa KUPPET wa kaunti za Kilifi, Tana River na Lamu katika kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho na ambaye ni mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba alisema utata uliopo kwa sasa kati ya KUPPET na KNUT wa kuzozania walimu wa sekondari msingi utatatuliwa tu iwapo kutabuniwa kiwango kingine zaidi kwenye mfumo wa elimu. Wanahoji kwamba wazo la JSS kujisimamia kama shule huru litasaidia pakubwa kufanikisha elimu ya shule ya msingi, ile ya sekondari msingi na hatimaye elimu ya sekondari ya juu.
It is the Union KUPPET that brought CBA in place. We came here the same way we are here during Kesha time. Uhuru Kenyatta called us and told us, what can we do to solve this? We told him CBA is there, is the way to go. And then he told us, you must be telling us about CBA before the budget, so that we include in the budget. So it's unfortunate that the money is not there, but we are looking forward for a supplementary budget, which must be done so that the CBA for teachers is in place. So within the next 4 days, Teacher Service Commission must invite the unions to discuss a new CBA. Otherwise, we go back to the old times where there was anarchy and every December would be a strike from the teachers, the bait being examination invigilation. And we cannot afford to go back there.
We already received a letter of the CBA opening up the CBA negotiations. So we'll be meeting the Teacher Service Commission on 2nd of July. We shall be meeting Teacher Service Commission in their boardroom.
Wadau wa afya ya uzazi wametoa wito kwa serikali na jamii.